Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia katika kipindi hichi pendwa cha kujua namna tafsiri ya ndoto, siku ya leo insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuletea tafsiri ya ndoto ya mtu kuota unanyolewa au unanyoa, kwa sababu kuna mtu anaweza akaota ananyolewa na yupo mwingine anaweza kuota ananyoa. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo kwamba mtu akiota ananyolewa inakuwa ina maana gani? Kuna watu wanaota ndoto hiyo ananyolewa au ananyoa, yani anajiona yupo saluni basi, au ananyoa, ima amesimama mtu pembeni anamnyoa, au yeye mwenyewe kachukua kiwembe au mashine anajipitisha katika kichwa chake. Ndoto hii ina maana kuu mbili, na leo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri, kwa sababu hichi kipindi sio kirefu, ni kifupi. Tutakugaia maana ya haraka sana ili upate kuweza kujua faida. Mtu akiota ananyolewa au ananyoa ina maana gani? Lakini kabla sijaja kukugaia hii faida, cha kwanza ni kuombe, kama ni ikiwa ni siku yako ya kwanza, basi tunakuomba uweze kusubscribe ili uwe mwana familia katika vipindi vyetu. Mbeleni huko kuna vipindi mbalimbali vizuri ambavyo vinavyokuja vitakunufaisha wewe, utapata kujua mambo mengi usiyoyajua kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akiota ananyoa au ananyolewa maana yake ni nini? Lakini pia kwa yule mwenye swali, namba ya simu inapita hapo pembezoni au chini yangu nilipo hapa kwenye simu yako, kwenye TV utaona kuna namba ya simu inapita. Basi chukua hiyo namba ya simu tuweze kuwasiliana ikiwa kuna swali au kuna kitu unahitaji kuuliza kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na kama ilivyokuwa kawaida, ukiwa ndani ya Tanzania anza na 06, ukiwa nje ya Tanzania ndo uanze jumlisha 255, alafu unaanzia kuanzia 658 na kuendelea. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Je, mtu akiota ananyoa au ananyolewa maana yake ni ipi? Maana ya kwanza, ikiwa umeota unanyoa au unanyolewa katika kipindi cha msimu wa ibada ya hija, yani kipindi ambacho watu mahujaji wanaenda kufanya ibada ya hija, ukaota ndoto katika msimu huo, basi Mwenyezi Mungu huenda akakugaia wepesi hapo baadaye ukapata kuweza kusafiri kwenda katika ibada hiyo ya hija. Lakini hii sharti iwe katika msimu wa hija, usiwe msimu tofauti na hija. Maana ya kwanza nimesema, ikiwa utaota unanyoa au unanyolewa nywele, si tumeelewana, na mtu unamfahamu au mtu ambaye inawezekana akawa labda unaifahamu sura yake au katika mazingira yaliyokuwa mazuri, basi tafsiri ya kwanza inatafsirika katika mtu huyo akiota katika msimu wa hija, basi huyo mtu atapata kusafiri kwenda katika ibada ya hija, ila sharti uwe katika siku au ni katika miezi ile ya hija ya mtu kufanya katika ibada ya hija. Na nimeelekeza dua maalumu katika vipindi vilivyopita, ukiota ndoto nzuri usome dua gani? Nimesema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, kwa maana hii ni dua maalumu Mtume kafundisha kwamba unapoota ndoto nzuri basi isome hiyo dua iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kukupa hiyo ndoto. Katika kipindi moja katika vipindi tumetuma huko nyuma, angalia ile dua nimeiandika kwa Kiarabu, tafsiri kwa Kiarabu, kwa kusamka, kwa kumtamka kwa Kiswahili, lakini maana yake kwa Kiswahili Kiarabu hicho ina maana gani? Hichi sio kipindi chake, nimeigusia tu. Kama ikiwa umeota katika kipindi cha hija unanyoa au unanyolewa, basi tambua hii ndoto tafsiri yake, nawe utapata kwenda kushiriki katika ibada hiyo ya hija. Mwenyezi Mungu akujalie uwe miongoni mwa watu hao. Lakini maana ya pili, kuota unanyoa au unanyolewa katika miezi ambayo isiyokuwa ya hija, tafsiri yake kunyoa, yani ukiona unanyoa nywele, tafsiri yake ni mtaji. Nikizungumza mtaji kwa lugha ya Kiswahili, unapofungua duka la nguo, la kuuza mchele, lazima lile duka uweze ukalifungua bila nini? Mtaji. Si tumeelewana? Sasa ikiwa kwenye ndoto yako ukaota katika misimu au mwezi ambao sio mwezi wa hija, ni miezi ya kawaida tu, si miezi ya hija, haiambatani na ibada ya hija au matukio ya hija, basi tambua kama umeota kwenye miezi mingine, hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja wewe ili ndoto inahusisha katika masuala ya nini? Ya mtaji wako. Basi kama ni biashara, ina uwezekano mkubwa mtaji wako ukashuka au ukafirisika au mtaji wako ukaharibika. Ukiona hii ndoto haraka sana muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee na mtihani huo. Kwa hiyo maana ni maana mbili. Nimesema maana ya kwanza, ukiwa umeota ndoto katika msimu wa hija au miezi ya kwenda kuhiji unanyoa nywele, tafsiri kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakujalia katika watu watakaoenda katika ibada hiyo. Ima inawezekana akawa ni mwaka huo au miaka inakuja mbeleni, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kula yusibana illa ma kataba Allahu wa maulana walallahi tawakkala almu'min. Mwenyezi Mungu ameweza kumwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba aseme kila linalotusibu ni katika aliyopanga nani? Allah. Allah ni Mola, ni mlezi, mlinzi kwetu sisi, kwa wale wanaomtegemea na kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zidisha ibada yako, zidisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufanyia wepesi na utafanikiwa na mambo yako yatakuwa vizuri. Ikiwa umeota katika kipindi cha hija, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uende kuhiji. Lakini ikiwa umeota katika miezi ya kawaida, kunyoa inatafsirika kama ni mtaji, ina uwezekano ukafirisika kwenye mtaji wako, kwenye biashara unayoifanya. Kwenye biashara unayoifanya inawezekana ukafirisika kwenye mtaji wako. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari sana ndoto ya kuota unanyoa au unanyolewa. Si kwa hiyo tuchunge sana katika tafsiri ya hizi ndoto, zina maana kubwa. Wewe ndugu yangu unayenifuatilia, kama ndio siku yako ya kwanza, subscribe, like pamoja na comment. Kama una swali, chukua namba hiyo ya simu ambayo inayopita. Tafsiri ya ndoto mtu kuota unanyoa au unanyolewa katika kipindi cha hija, maana yake unawe utakuwa miongoni mwa watu wa kutimiza ibada hiyo. Mwenyezi Mungu akujalie. Ikiwa ni miezi ya kawaida ambayo haihusiani na ibada ya hija, tafsiri yake kuna kitu kitatokea kitakupelekea mtaji wako wa biashara ukaweza kuharibika, kwa sababu kunyoa maana yake inahusishwa katika swala la mtaji. Si tumeelewana eh? Maswala ya kifedha ya mtaji, kwa maana ndiyo inaweza ikatokea changamoto kwenye mtaji wako, ukafirisika, mtaji ukayumba, mtaji ukaharibika, chochote kinaweza kutokea. Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Wewe ndugu yangu ambaye unainitizama hivi sasa, basi kuwa miongoni ambao mtakaoshiriki katika vipindi vyetu, na Allah kufanyie wepesi uweze kupata kujua maana nyingi za kuweza kujua tafsiri ya ndoto. Kipindi cha leo nimekupa tafsiri hiyo ya kuota unanyoa au unanyolewa katika msimu wa hija, maana yake kwamba utatafsiri kwenda kuhiji. Katika misimu ya kawaida, maana yake utapata hasara au biashara yako mtaji utaweza kuyumba kidogo. Basi mtegemee Mwenyezi Mungu kumuomba haraka sana, fanya maombi yako ili mtaji wako usiweze kuharibika. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.